69 Media exclusive update.
Kuna muda inaweza usifanye mambo yako kwa sababu ya chuki. Watu wengi wanakurudisha nyuma kwa sababu ya chuki. Yaani oya, ukishamjua mbaya wako, yani da, sijui unamfanyaje.
Wewe ulishawahi kumjua mbaya wako ukashindwa kuchukua hatua?
Nilishindwa kwa sababu ni familia.
Kwa nini? Mbaya ndugu.
Ah, mbaya ndugu. Yaani na ndugu mwenyewe inabidi sasa ujue. Kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza kuwa unampa hata hela ya kula, lakini bado akakuletea chuki na anakuzungumzia vibaya. Kwa hiyo uamini kabisa chuki ikogo tu yani kwenye maisha. Ila kikubwa ni kufocus na mambo yako na kumuomba Mwenyezi Mungu akusaidie ukae katika mistari iliyonyooka basi. Lakini chuki zipo, ubaya upo mwingi sana.
Nagwa anatafsirika ni muhuni. Ana date.
Ana deti, kwani mimi nani? Mimi na deti.
Hawajawahi kumuona ndugu wao.
Ah. Mimi na deti baba. Na deti vizuri tu kabisa.
Mapenzi kwako unachukuliaje? Maana tunakuonaga ukiigiza unalia, unalalamika, muhuni ambaye anatendwa kwenye mapenzi. Mapenzi kwako unayabebaje? Dhima nzima.
Kwa mahusiano mimi kwa upande wangu niseme mimi mapenzi bwana siwezi nikayaamini asilimia zote. Kwa sababu mwanamke unaweza kuwa unamwachia hela kula, unamfanyia kila kitu na bado akakuchiti. Kwa hiyo wewe uamini tu. Yaani usiamini asilimia 100, hata kama mwanamke wako unampenda, mpende, lakini usije ukaweka asilimia zote. Iko hivyo.
Tabia gani unayo huipendi kwako?
Mimi mwenyewe siipendi. Yaani tabia nilokuwa nayo afu siipendi, uchafu. Uchafu siupendi.
Kwa nini?
Kuwa mchafu na maanisha kuwa mzinifu sipendi. Napenda kutulia hivyo kwa sababu usafi wenyewe unakufanya unakuwa na nuru.
Aha.
Yes.
Neno moja kwa waadhinifu sasa, pengine waache au unawapa neno gani sasa?
Neno moja la wazinifu, wazinifu wote kwanza wataenda motoni kwa sababu Mwenyezi Mungu na vitabu vya dini vimeandikwa. Kwa hiyo wewe kama mzinifu, mimi naomba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akutie motoni. Ni bora uoe wake watatu au wanne kwa Waislamu. Wakristo tudumu na mwanamke mmoja, mpende kweli. Lakini kumbuka usiweke asilimia zote.
Industry kwako ikoje kwa sasa na mwenendo wako?
First of all namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unaona kuna kazi nyingi Nagwa hajatoa na walikuwa wanamiss kuona kazi. Yaani this time nimetoka katika harakati, Mwenyezi Mungu amenisaidia pia nimefika msibani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa niko busy na kazi, nimeacha kazi, nimekuja kuzika, bado niko site najenga mjengo. Yeah. Kwa hiyo waamini, yes, waamini kabisa kuna kazi nyingi sana.
Nyumba.
Hivi karibuni nitakuja kusumbuliwa sana kwa sababu watu wengi wameshafanya series nyingi za matukio mengi. Watu waje kumuona Nagwa akiwa anafanya hivyo. Kwa hiyo this time tunakuja kumleta Nagwa mpya. Sio watu ambao wamemzoea kumuona Nagwa msela na kibega na kukaba na kutolea bisu, tumetoa. Huyu ni Nagwa mwingine kabisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu watu ambao wanaenda kutazama na wanaosikiliza waje kuamini kwamba kuna kitu kikubwa kinaenda kufanyika.
Wapo vioo na wewe ni kioo.
Yes.
Kioo kipi unakitazama kwenye mafanikio yako unatamani kufikia kama huyo kwa hapa Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania?
Mimi natamani kuwa kama, lakini naogopa kusema kama fulani kwa sababu natamani hata asiwe ingekuwa yeye. Kwa mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sanaa nilikuwa natamani kufikia dunia nzima ije kuamini kwamba huyu ndio Nagwa ambaye tulikuwa tunamtamani. Sio Nagwa ambaye tunamuona tu, huyu bwana huyu ataishia tu pale pale kwenye siri zake za kuvuta bangi, ataonekana tu kamvutia mtu sigara akaenda kumchomoa ndani, ndio mazingira mwanzo. Lakini tunataka tumtengeneze Nagwa ambaye wa kidunia. Sasa unapoenda kumzungumzia Nagwa unamzungumzia kwa utofauti mwingine. Yes.
Kwenye wizara za Tanzania, kama ungepangiwa wizara uisukume na kuiongoza, wewe ungepaki wizara gani? Unaona kabisa naona wanacheza cheza pale.
Mimi naamini kabisa kwenye kitengo cha jeshi pale katikati. Yaani pale kwenye kitengo cha jeshi pale. Ah, noma. Yaani pale mimi ndo natamani siku zote niwepo pale. Ulaula yenyewe, si unajua mimi mwenyewe mwanajeshi.
Ulisha kushiriki?
Wakati niko school nilikuwa nimepitia mascout nini. Kwa hiyo dream yangu ilikuwa ni kuwa mwanajeshi. Lakini Mwenyezi Mungu amenibariki kwenye kipande changu kingine. Nakula yani nakula maisha kwa sababu ndugu zangu niko nao muda wote, napiga nao story, so I'm so proud. Kwa hiyo natamani siku moja, yani kwenye kile cheo cha wanajeshi mimi ndo ningekuwa kapteni pale.
Nagwa, unafanya kazi na madirector, mara nyingi ni director mmoja anaonekana sana kufanya kazi na wewe.
Salute. Yeah.
Umekuwa msumbufu kwa madirector wengine?
Naamini kuna watu bado hawajaanza kuamini kwenye upande wangu wa director. Lakini naamini watakuja kuamini in this time kwa sababu kuna vitu vingi sana navifanya. Kwa hiyo naamini watakuja kubelieve kwa kile ambacho tunaenda kufanya. Yes.
Nashukuru sana kwa time.
Thanks a lot my king. We are together, nawapenda sana ndugu zangu. Salutes.
Pamoja na Mheshimiwa Meya kama upo niambiwa.
Naomba katibu mwenezi msubiri kidogo, meya huyu anakuja ili muandamane pamoja. Meya wa jiji.
Mheshimiwa Meya Omari Kumbi la Moto, mzee wangu, tushirikiane kwa pamoja. Mheshimiwa Meya wa Jiji la Dar es Salaam Omari Kumbi la Moto pamoja na mwenezi wa teni.
Kuna shada Kaniki pote ulipo, tuta mdau Kaniki kama unanisikia, itakuwa ni baadaye tutajumuika, lakini sasa Mwakajumba nadhani tuendelee kwenye ratiba inayofuata.
Hai. Wapendwa, naomba sasa tumruhusu kwanza baba mchungaji kwa utaratibu wa kanisa ili aweze kuhitimisha ibada. Sawa.
Kwa niaba ya waandishi wa habari wote, kwa niaba ya waandishi wa habari wote ambao tuko nao hapa kwa kazi kubwa aliyoifanya,
Asante vyombo vya habari, tunashukuru.
kama kuna mtu ambaye yuko hapa,
Nimepokea ushauri Mteze kutoka kwa kakaangu JB pale, na mimi nakubaliana naye, na hapana shaka hata watumishi wa Mungu wachungaji watakubaliana nami. Kwa wale ambao wana maua bunches tutaweka baadaye, baada ya kukamilisha lile zoezi la kujengea hapa, tutakuwa na nafasi ya kulipamba kaburi vizuri. Baba mchungaji, najua utakwenda kukubaliana nasi ili kuutunza muda.
Okay, kwa kumalizia tumalize na Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania ndugu yangu Rajabu Amiri, naomba uje hapa hapo tuingie kwenye itifaki ya aliyozungumza mzee wangu Mwakajumba ili tuweze kwenda na muda vizuri.
Asante JB.
Wakati wa kamati,
Kamati mlioandaa tafadhali. Wasanii naomba wajiandae, watawakilishwa na Chik Choma pamoja na Steve Nyerere. Wawata, asante sana.
tukumbuke kwamba haya mashada tutahamisha kidogo kwa ajili ya taratibu ya kumwaga zege
Tutapanga vizuri baadaye. Wasanii Steve Nyerere.
wa masoko kutoka Man Choice, kakangu Baraka Shehu Kindo pamoja na boss Evelyn, head of channel. Asanteni kwa kazi nzuri ya usasa unaofuata UWAWATA.
69 Media exclusive update.